Pate Mama Gertrude Mongella ambaye wote mnamfahamu, hahitaji utambulisho, ili azungumzie mada hii inayohusu fikra za Baba wa Taifa na swala zima la usawa wa jinsia. Karibu sana Mama Mongella.
Asante sana. Naomba nishukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuja kuchangia katika sherehe za miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Nadhani kitu cha kwanza wote tungemzungumza mama yake Mwalimu Nyerere. Siku ya leo kwa sisi wanawake ni siku muhimu. Ni miaka 100 ambayo mwanamke mwenzetu alituletea duniani mtoto wa kiume kwa jina la Kambarage. Kwa hiyo pigeni makofi kwa mwanamke mwenzetu huko aliko, alifanya kazi nzuri sana. Angeleta ukorofi wa kutoa mimba, sijui tungekuwa wapi. Kwa hiyo nataka nitoe tu message kwamba wanawake tuna wajibu mkubwa wa kuleta uhai duniani. Mwalimu Nyerere ni mtu wa ajabu sana. Mimi namuita wa ajabu, sikujua mpaka ametoka duniani mawazo yake ya kuhusu heshima kwa wanawake kwamba aliyaweka kwenye kitabu. Na nashangaa kwa nini hakuwa ameyatoa. Labda angeyatoa wakati wa uhai wake. Sisi kazi yote tuliyofanya ya kuhamasisha dunia nzima kuhusu heshima kwa mwanamke ingekuwa haina maana tena. Mwalimu, nina kijitabu hapa kimefahamika baada ya Mwalimu kutoweka duniani. Ni kitabu kinaitwa Uhuru wa Wanawake. Kitabu hiki nadhani ni wachache wameshakiona ama kukisikia. Ni mawazo ya Mwalimu mwaka 1944 akiwa mwanafunzi Makerere. Aliandika kitabu juu ya uhuru wa wanawake, akachambua jamii zetu na jamii za Kiafrika, akiweka misingi mikubwa iliyotajwa na wenzangu mapema, ambayo Mwalimu aliiamini, ya uhuru, ya haki, ya heshima, ya utu wa mwanamke. Kiko katika kitabu hiki, na Nyerere Foundation nadhani mungefanya vizuri kama hiki kijitabu kingetoka watu wakakisoma miaka hiyo ambayo alikuwa mwanafunzi, wala hakuwa rais, hakuwa chochote. Lakini kikubwa ambacho ningependa nikiseme kabla sijaendelea na mengine ni kwamba mwisho kabisa wa paragrafu ya mwisho ya kitabu hiki inasema, wanawake mliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini watu wamewafanya mfikiri kuwa nyinyi ni kuku, na nyinyi wenyewe bado mnafikiri hivyo. Lakini nyinyi ni tai, nyosheni mabawa yenu mruke. Msiridhike na chakula cha kuku. Kwa bidii zenu wenyewe na kwa msaada wa rafiki zenu, jitoeni katika hali hii ya unyonge mlio nao sasa, ili mfaidi uhuru na haki katika ulimwengu wenye amani. Nyerere, Julius Nyerere, full stop. Sasa hiki kitabu ni muhimu, kitizamwe, na nimeanza kugundua vitabu vya muhimu havisemwi mara nyingi, watu wanavifunika huko pembeni. Kuna kitabu kingine ambacho ni barua niliyoandikiwa na Pope Paul John wa pili wakati naandaa Beijing. Nitawaomba Wakatoliki wenzangu, sijui kama wapo ambao wamekisoma, lakini Pope John Paul anasema kabisa, ameniaddress Gertrude, anasema to Mrs. Gertrude Ibengwe Mongella, Secretary General of the Fourth World Conference on Women, on Women of the United Nations. Na chenyewe hakijasomwa sana wala makanisani vitabu hivi vya Pope alivyoandika kwa Gertrude Mongella kuhusu nafasi ya mwanamke, the dignity of a woman. Sikisikii mahubiri hayo. Kama kuna mapadri hapa, naomba mkamilishe hiyo kazi ambayo hamjaifanya. Ndugu zangu, Mwalimu alikuwa anaheshimu wanawake. Mara ya kwanza nilimsikia alipokuwa anazungumza na wakina mama kwenye mkutano, na akasema, mimi jamani, nilikuwa najisikia uchungu mno kuona mamangu anavyofanya kazi. Mamangu alikuwa anafanya kazi, analima, akiniachia mdogo wangu Joseph kumbembeleza, nikiona kwamba mama amelima mno amechoka, namfinya aliye ili nimrudishie mtoto apate kupumzika. Thamani aliyokuwa naiona kwa mwanamke, anamuona mama yake anafanya kazi kupita kiasi. Lakini Mwalimu aliheshimu wanawake. Mimi nimekuwa nikijitahidi kutafuta wanawake maarufu wa Tanzania, na wengi ndio wamefanya mapinduzi tunayoyaona sasa. Walitoa mawazo ambayo yaliijenga Tanzania. Kwanza, alipokwenda Yuno na kurudi, alirudi na azimio kwamba Tanganyika itapata uhuru baada ya miaka 12. Akapeleka kwenye kamati kuu ambako na wanawake walikuwepo. Alikuwepo mama mmoja Tatu Mzee. Akafika Mwalimu akaeleza na wanaume wakapiga makofi wakafurahi. Yule mama akanyoosha mkono akasema, tafadhali Mwalimu. Wenyewe walikuwa wanamuita Julius, walikuwa hawajaendelea kumuita Mwalimu mpaka baada ya uhuru ndio jina la Mwalimu likawa la muhimu sana. Kwa hiyo akasema, tafadhali, unasemaje tungoje miaka 12 alafu ndio tuje tuwe huru? Mimi nakataa. Kama ni hivyo, sisi wanawake tuwameze wanaume alafu tutafute uhuru. Tukishapata uhuru tutawatapika, tuwape viti. Huyo mama na barabara yake iko Konani, imewekwa Konani kule makaburini Kinondoni, ndio wamempa heshima wakampa kabarabara yako kadogo. Lakini hiyo ya kuamua basi ndio wakaanza independence now, independence, kwa sababu mwanamke ameamua. Swala la kupata viti watu weusi, weupe, manjano, nalo ni la mwanamke. Wakiwa kwenye mkutano Tanga, mjumbe wa kamati kuu alikataa, akasema hatuwezi kukataa maamuzi kwa sababu ni ya wakoloni, tukubali ili tupate uhuru mapema. Tukubali kwa sababu mimi kesho mwanamke nina uwezo wa kuzaa mtoto Mhindi, mtoto mzungu, mtoto Mwarabu. Uwezo huo mama ninao. Kwa hiyo tuachie, tutajichambua huko mbele ya safari. Kwa hiyo mnaona busara hiyo. Busara sasa ndio ikatumika kujenga msingi wa kukubali. Kuna lingine la mwanamke ambalo ni la muhimu sana. Wakina mama hao walikuwa maarufu, walikuwa wanasaidia katika maamuzi yaliyo muhimu. Kuna mama mmoja anaitwa mama mtu ni mama mmoja wa kutoka Unyamwezini huko. Huyo mama alianzisha utaratibu wa kuleta demokrasi katika chama. Kwa hiyo walipokuwa wanachaguana wanaume, wanachaguana katika kamati kuu, siku hiyo naye akanyoosha mkono Mwalimu, na mimi akanyosha akasema, he, Mama Maufi unasemaje? Namchagua Mama Maufi aingie kwenye kamati kuu. Yaani anajichagua mwenyewe. Akajichagua akaingia. Ndio ikawa mwanzo wa demokrasi ya kwamba ni lazima tuimarishe wanachama wote walioko ndani ya chama wapate kuwa na uwezo wao. Lakini ningependa, kwa sababu muda ni mfupi, kitu kinachosikitisha sasa hivi ni kwamba wakina mama hawa historia yao haikujengwa. Tunao wakina mama kama Bibi Titi Mohamed, tunajaribu kubabaika nayo lakini haijawekwa imara. Tuna wakina mama kama wakina mama mmoja wa Zanzibar, namkumbuka sana rafiki yangu Mama Mwanaidi. Mama Mwanaidi hata Wazanzibari wengine hawana habari. Mama Mwanaidi siku ile ya mapinduzi ndiye aliyepiga bugo. Mna habari hiyo? Alipiga bugo kwa sababu walikuwa wamefanya hafla nyingi nyingi na walihitaji mtu atakayepiga bugo ili wajue sasa kazi imeanza. Na Mama Mwanaidi akaipiga bugo kwa nguvu na Wazanzibari wote wakaingia kwenye kazi ya kuleta mapinduzi Zanzibar. Kuna wanawake kama akina Asha Ngoma, wakina Mwashambwa, wakina Malikia kutoka huko Mwanza, Mzihi kutoka kule Iringa, Mama Johari Yusuf mwenyekiti wa Zanzibar, Mama Sofia Kawawa, wengi bado mnamkumbuka, Mama Afra Mpili anatoka Songea. Wakina mama hawa ndio walikaa bega kwa bega na Mwalimu. Nataka niseme moja kuhusu Mama Sofia Kawawa. Wakati Mwalimu ameamua kwamba sasa anastaafu mwaka 80, alianza kusema Sofia Kawawa na wakina mama walimfuata. Wanaume hawakuthubutu, walikuwa wananong'ona kujipanga kupata vyeo. Kwa hiyo hawakuthubutu kwenda kumwona Mwalimu. Hawa kina mama wameenda wakamwambia Mwalimu, sikiliza, huondoki ng'o, kwa sababu moja, hujaiandaa nchi, hujatuambia hata umeandaaje kupata rais, umeandaaje kuweka utaratibu mpya ambao utatuendesha sisi. Mwaka 80 ikaahirishwa, kama hamjui, ilikuwa Mwalimu astaafu mwaka 80. Kwa hiyo mwaka 80 Mwalimu akaachia, kwa sababu wakina mama wale walienda kumnong'oneza, na nadhani ndio maana haikusikika sana, kwa sababu labda walimwambia funga mdomo, akasema atabaki mpaka mwaka 85. Kwa hiyo kuna mengi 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 ambayo Mwalimu ameyafanya na ambayo ameyafanya kwa kusaidiwa na wanawake na kwa busara za wanawake, isipokuwa hayasemeki mengi. Mwalimu alikuwa ni mtu anajali elimu ya wanawake. Hata katika kitabu chake amesema mwaka huu 44 amejali elimu ya wanawake. Nakumbuka shule niliyosoma mimi, alienda kuiomba rasmi ijengwe na Maryknoll Sisters, ianze kuandaa wanawake ambao baadaye watakuwa viongozi. Kwa hiyo Mwalimu wakati wote katika matendo yake, Mwalimu alitusaidia wakati huo sheria imepitishwa ya kwamba watu waende kwanza wakae miaka 2 kabla hawajaenda chuo kikuu, na bado Mwalimu Katika kamati kuu ya wakati huo wakaamua wanawake wataenda moja kwa moja, hakuna kubaki nyumbani, kwa sababu hoja ilijengwa na Sofia Kawawa ya kwamba akina mama ukikaa nyumbani kabla ya kwenda miaka 2 afanye kazi ataolewa, kwa sababu wamefikia umri wa kuolewa. Kwa hiyo msitucheleweshe vijana kwenda chuo kikuu. Mwalimu alikuwa msikivu, anasikiliza wanawake, anajali wanawake, na mimi nina ushahidi tosha, ni kwa sababu muda hautoshi, ambao nimemuona mwalimu personally akisikiliza mashauri ukiwa unampa ushauri. Kosa kwa mwalimu, usiende kufanya lagai lagai, kusema maneno ya uongo uongo, alikuwa hapendi. Kwa hiyo ukitaka kumshauri mwalimu ni lazima uwe umejiandaa vizuri, ni lazima uwe unajua unachokisema, ili akikifanyia kazi sio kitu ambacho kitamtia aibu. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na roho ya karibu sana kwa wanawake, kwanza kwa mama yake na wanawake wengine. Na mimi najua watoto wa kiume wote wanatupenda sisi mama zao, na washangaa wanapokengeuka wakati wa kutafuta vyeo, wanatuona sisi hatufai, wakati tumewalea miaka miezi 9 tumboni mwetu, lakini wakisha kuwa watu wazima katika tamaa za vyeo na mali wanatuona sisi hatufai na hatuwezi. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Mama Gertrude Mongella. Nakushukuru sana. Kusema kweli, tungekuwa na muda labda ungezungumza mengi yakiwemo ya ulivyoongoza ule mkutano wa Umoja wa Mataifa kule Beijing ambao unajulikana zaidi kwa watu wengi duniani kwa sababu ya huo.